Mwambie misingi. Guza mtu mwambie foundations. Kile kimesababisha tukae maisha duni, maisha ya kutobarikiwa, ni kwa sababu ya misingi tuliyoikuta. Kwenu hakuna mtu ambaye amewahi fanikiwa, hakuna misingi ya baraka, hakuna misingi ya kuinuliwa, hakuna misingi ya watu walioenda ng'ambo, hakuna misingi mizuri. Misingi iliyo huko, kuna wachawi, kuna wafunga mijini, kuna watu wanaotegea wengine mitego. Unakuta kutoka kwenu hadi kwa cousins, hadi kwa uncles, hakujawahi kuwa na misingi. Leo Bwana akupe misingi ya maana ya kuinuliwa katika maisha yako. Sema yes.
Yes.
Pigia Bwana makofi mazuri kama unanisikia. Haleluya. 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 Guza mtu mwambie misingi ni ya maana sana. Uliza mwenzako misingi ya kwenu inakaa aje? Uliza mwenzako kwenu ni watu wangapi wako ng'ambo? Chokoza mtu tu jameni, kama ananyamaza ama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako kwenu ni wangapi wako nje ya Kenya. Uliza mwenzako kwenu magari ni mangapi? Aguza mtu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mguze tena, muulize wewe ni landlord ama ni tenant? Anasema aje? Ma landlords, Bwana asifiwe. Yeah, tuna wao hapa in Jesus name. Sema amen. Ma tenants, Bwana asifiwe. Hata hao wako, nasikia amen huko. Praise the name of the living God. Nataka kuongea kuhusu kukomboa uzao wa mwanamke. Ambia mwenzako wewe ni mzao wa mwanamke. Leo tunakomboa uzao wa mwanamke. Sema amen. Hapa hakuna mtu aliye katika dunia hii ambaye hajazaliwa na mwanamke. Sema amen. Isipokuwa wale ambao labda kumetumika njia za sayansi, vitu vingine kuzalisha na watu wanatengenezwa. Unakuta nimeona saa hizi China wanainuka wanatengeneza tu vitu vyao. Amen. Haleluya. Lakini leo nataka niongee kuhusu uzao wa mwanamke. Mwanamke ulio hapa umebarikiwa. Guza mwanamke aliye hapa, mwambie you are blessed no matter what. Ambia mwanamke aliye hapa amebarikiwa. Tuinue mikono wote tuliozaliwa na wanawake tuseme wabarikiwe. Inua mikono sema wabarikiwe. Praise the name of the living God. Tunaukomboa uzao wa mwanamke, na ningependa ukanisikize kwa makini na utabarikiwa. Sema amen. Fungua kitabu cha Luka 1 mstari wa 41. Luke chapter 1 verse 41 and 42. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Sema amen. Praise the name of the living God.